Mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi ya IPOA imeanzisha uchunguzi rasmi kuhusiana na kisa cha polisi kutuhumiwa kumpiga risasi na kumuua mtoto wa miaka 2.5 katika mtaa wa mabanda wa Soweto hapa Nairobi wiki iliyopita.
Mwenyekiti wa IPOA Anne Makori ametembelea familia hiyo nyumbani kwao na kuihakikishia kuwa IPOA itahakikisha kuwa wamepata haki. Aidha, Makori amesema kuwa watakapokamilisha uchunguzi watawasilisha mapendekezo yao kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Kwa sasa washukiwa ambao ni polisi wawili kutoka kituo cha polisi cha Maziwa wako rumande.
Wakati huo huo, IPOA inachunguza mauaji ya mtoto wa umri wa miaka 5 ambaye anadaiwa kuuawa na polisi mjini Endebess. IPOA pia inachunguza kisa cha Samuel Njogoo kukamatwa na polisi na kisha kufariki katika kituo cha polisi cha Ngano. Kwa sasa vilevile IPOA imetuma maafisa wake kuchunguza tukio la naibu kamanda wa polisi la kumpiga risasi na kumjeruhi dereva mmoja huko Embu.
Na kuhakikisha kama huyo ofisa ana hatia, sheria ichukue hatua yake. Hakuna mahali hata kwa National Police Service Standing Orders ambapo askari ameruhusiwa kuchukua sheria mkononi mwake na kwa njia yoyote kudhuru maisha ya mwananchi. Na jambo kama hilo likitokea, sasa hapo kama IPOA lazima tufike ili uchunguzi huru ufanyike na tuhakikisha kwamba haki pia imetendeka.